Na namshukuru Mungu wakati sasa nimepewa, nilienda kumwomba Mungu nitafundisha nini kwa dakika chache ambazo tulizo nazo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilimsihi Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu ni mwaminifu. Amen.
Amen.
Amenipa cha kusema mbele za watu wa Mungu, watu wa thamani sana. Andika tabia za Mkristo aliyekomaa kiroho.
Amen.
Tabia za Mkristo aliyekomaa kiroho.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tabia za Mkristo aliyekomaa kiroho. Kwa kuwa hatuna muda, tungejaribu kila mmoja kuchangia hapa. Niombe tu nielezee tabia ni nini. Najua kila mmoja angesema kwa sehemu yake. Amen.
Amen.
Haya, lakini tabia ni jumla ya matendo ya mtu anayotenda mara kwa mara. Haleluya.
Amen.
Tabia ni jumla ya matendo ya mtu anayotenda mara kwa mara.
Amen.
Tabia ni jumla ya matendo ya mtu anayotenda mara kwa mara. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini andika kipengele kingine tena, nini maana ya Mkristo? Ni mtu ambaye amekubali Yesu kuwa ni Mwokozi wa maisha yake.
Amen.
Nini maana ya Mkristo? Nikasema ama nikaandika, ni mtu ambaye amekubali kuwa Yesu Kristo ni Mwokozi wa maisha yake. Na tabia za Yesu Kristo, ninyi ni watu wakubwa na ni watu ambao mna ufahamu mkubwa sana, pengine zaidi yangu mimi. Tabia za Yesu Kristo tumekuwa tukisoma kwamba Yesu Kristo tabia zake ni mwaminifu. Amen.
Amen.
Ni mwaminifu, ni mpole, ni mwenye huruma. Haleluya.
Amen.
Lakini nikaangalia baadhi ya tabia za Mkristo. Haleluya.
Amen.
Andika pale baadhi ya tabia za Mkristo. Baadhi ya tabia, kama unaweza kuandika ya Mkristo, sijajua kama Kiswahili nimekiandika vizuri hapo, unaweza kukiweka sawa. Jambo la kwanza ni mkweli katika maneno yake yote. Hana tabia ya kusema uongo. Ni mkweli katika maneno yake yote, hana tabia ya kusema uongo. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Kwa hiyo mtu wa tabia ya rohoni hawezi kusema uongo. Alafu mmoja afungue Efeso 4:25, lakini mwingine afungue Mithali sura ya 6:16 hadi 19, na mwingine afungue Zaburi sura ya 5 na mstari wa 6.
Biblia inasema, basi uvueni uongo,
Yes. Basi uvueni nini? Uongo.
mkaseme kweli,
Mkaseme kweli,
kila mtu na jirani yake,
kila mtu na jirani yake,
kwa maana tu viungo, kila mmoja kiungo cha mwenzake.
kwa maana tu viungo, Yes.
Muwe na hasira, ila msitende dhambi.
Hallelujah. Yes.
Jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka, wala msimpe Ibilisi nafasi.
Yes. Uvueni uongo mkaseme kweli. Sasa kuna baadhi ya Wakristo tena wamekomaa, lakini bado ni waongo. Kuna wengine nakwambia mimi nimeokoka, lakini ukinivuruga mimi tutavurugana hapa. Bwana Yesu atuhurumie sana.
Amen.
Mithali sura ya 6:16-19 mwisho, kaende soma dada.
Kuna vitu sita anavyovichukia Bwana, naam viko saba vilivyo chukizo kwake: macho ya kiburi, ulimi wa uongo, na mikono imwagayo damu isiyo na hatia,
Yes. Macho ya kiburi, ulimi wa uongo, mikono imwagayo damu isiyo na hatia,
moyo uwazao mawazo mabaya,
moyo uwazao mawazo mabaya.
miguu iliyo nyepesi kukimbilia maovu,
Hapo sasa, miguu iliyo nyepesi, iliyo rahisi kukimbilia nini?
shahidi wa uongo
Shahidi wa uongo, asemaye uongo,
asemaye uongo, naye apandaye mbegu za fitina
naye apandaye mbegu za fitina
kati ya ndugu.
kati ya ndugu. Pozi hapo, pigie Bwana makofi mengi. Amen. Wangapi wananielewa? Usipoelewa weka pause, andika swali alafu tutaulizana baadaye. Lakini jambo la pili, Mkristo aliyekomaa kiroho ni, andika, ni msikivu mzuri. Mkristo aliyekomaa kiroho ni msikivu mzuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mchungaji anapotamka kitu, anapomwelekeza kitu, anasikia, na sio kusikia tu, maana kuna kusikia na usielewe na kuelewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wangapi wananielewa? Mkristo aliyekomaa kiroho ni msikivu mzuri pale anapofundishwa au pale anapoambiwa.
Hallelujah.
Kitabu cha Mathayo sura ya 7 na mstari wa 24. Yes.
Basi kila asikiaye hayo maneno yangu
Haya ni maneno ya Yesu Kristo.
na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili
Mwenye akili.
aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba.
Yes.
Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba.
Yes.
Na kila asikiaye hayo maneno yangu
Na kila asikiaye maneno yangu, tulia kidogo mtumishi. Na kila asikiaye maneno yangu, endelea pale,
asiyafanye
asiyafanye.
atafananishwa na mtu mpumbavu.
Tulia kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna tofauti ya mjinga, si ndio? Alafu kuna tofauti ya mpumbavu. Tukaelezwa hivi, mpumbavu anaweza asielewe kitu, sawa, lakini ukimwelewesha anaweza akaelewa, anaweza akajua, sawa. Lakini mpumbavu hata umwelekeze namna gani, mnanielewa? Mpumbavu hata umwelekeze namna gani hawezi kuelewa na hawezi kujua, na sio kujua tu, hawezi kujali, kwa sababu ni mpumbavu. Kauli ya Yesu. Endelea mtumishi.
Atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga.
Yes. Juu ya mchanga. Mzee Taki pale ana nyumba, ukimuuliza ile nyumba wakati ameweka msingi, aliweka msingi wa hatari sana, mzuri. Manake hata namna ya kujenga aliweka simenti ili kwamba nyumba iwe imara. Kwa hiyo mtu anayesikia neno la Mungu na asijali atafananishwa na mtu.
Mpumbavu aliyejenga nyumba kwenye mchanga, upepo ukapiga, dhoruba zikapiga, nyumba ikaanguka. Endelea.
Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa.
Yes. Kubwa. Amina. Barikiwe sana. Tuachie. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Kwa hiyo Kristo aliyekomaa kiroho
Hallelujah.
ni msikivu, anafanya yale anayoambiwa, anaelezeka, yani anaelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaelewa. Namba tatu, lakini Mkristo aliyekomaa kiroho ni mwepesi wa kusamehe. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Vijana, Bwana Yesu asifiwe. Vijana, haleluya, haleluya. Vijana, mabinti, haleluya. Amen. Mkristo aliyekomaa kiroho ni mwepesi wa kusamehe. Ukimwona mtu ni Mkristo afu hasamehe, kuna shida. Najua katika ulimwengu wa sasa kuna vitu vingi sana vinavuruga, na kwa hali ya kawaida ni ngumu kusamehe. Leo mtu aje kwambia bwana, mimi yule mwanao ambaye alikufa mwaka juzi, mimi ndio nilimuua. Itakuwaje mzee mchungaji wangu? Inakuwa ngumu kidogo. Haleluya. Kwa hiyo Mkristo aliyekomaa kiroho ni mwepesi wa kusamehe. Daktari, naomba usome kwa sababu naona huko faster. Mathayo sura ya 6 na mstari wa 14 hadi 15.
Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao,
Kwa maana Yesu, sasa maneno ya Yesu anasema, kwa maana mkiwasamehe makosa watu,
na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi.
Hiyo ndio protocol. Bwana Yesu atusaidie sana. Tukiwasamehe wanaotukosea, ndipo Baba yetu wa mbinguni atatusamehe. Kwa hiyo ili usamehewe, ili usamehe au ili na wewe uweze kusamehe, lazima uwe umefanya jambo la A afu ndio B itokee. Haleluya. Wangapi wananielewa? Unajua mimi sina sauti ya kiinjilisti, kwa hiyo nina sauti ya kichungaji, kwa hiyo taratibu. Amen. Haleluya. Tutaelewa Roho Mtakatifu yuko mahali hapa.
Amina.
Umemaliza mtumishi Joshua
Bado naendelea.
hadi 15? Endelea.
Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu.
Kwa hiyo kama kuna watu mmeweka moyoni mwako kuanzia leo, aha, haya mambo ya achana nayo, ili na wewe upate msamaha. Sio unakuja unapiga magoti, Baba nisamehe. Unajua ni kweli unamsomea vifungu vingi, ulisema Isaya 1:18 nyosheni nini mkikwenda kutii wapi? Samehe kwanza mzee. Bwana Yesu tusamehe sana. Soma Zaburi 91 na mstari wa anzia 14. Soma pale.
Anasema, kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamwokoa na kumweka palipo juu,
Yes, nitamwokoa na kumweka palipo juu.
kwa kuwa amenijua jina langu.
Yes, kwa kuwa tumemjua Mungu.
Ataniita nami nitamwitikia.
Pale sasa ndipo tutamwita naye atafanyaje? Lakini anaweka huko, anasema lakini mpaka utakapoanza kufanyaje? Kumpenda. Wewe utampendaje wakati mwingine mtu akupende? Mungu na yeye ana kawaida yake, usikurupuke tu. Lakini jambo lingine, Mkristo aliyekomaa kiroho anategemea neno la Mungu. Amen. Haleluya. Anategemea nini? Mkristo aliyekomaa kiroho anategemea neno la Mungu. Daka hiyo. Mkristo Aliyekomaa kiroho anategemea neno. Sikwambia kesho siendi kazini kwa kutegemea neno la Mungu, afu hujui hela zitakuja. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi 119 mstari wa 11, alafu naruka pale naenda 105. Karibu.
Mstari wa 11. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako,
Daudi anasema moyoni mwangu nimeliweka neno.
nisije nikakutenda dhambi.
Manake anamtegemea yeye katika yote. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. 105 soma. Neno lako ni taa ya miguu.
Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu.
Yes. Amen. Kama mnanielewa piga makofi. Amen. Mkristo aliyekomaa kiroho hutafuta amani. Amen. Ibrania sura ya 12 na mstari wa 14. Mtu mmoja asome pale. Tafuteni kwa bidii na kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu, hakuna atakayemwona Mungu asipokuwa. Unasoma tu pale. Tumishi hata usisome, nimeshasoma mimi. Haleluya. Kuna mwingine hajaandika. Ibrania sura ya 12:14. Kipengele cha mwisho kwa siku ya leo. Mwambie jirani yako kwa siku ya leo. Mkristo aliyekomaa kiroho anajua wakati wa kuongea kwake. Cheki point. Haleluya. Mkristo aliyekomaa kiroho anajua wakati wa kuongea, sio kuongea ongea tu. Umenielewa? Sio kuongea ongea tu. Mkristo aliyekomaa kiroho anajua wakati wa kuongea. Kuna wakati wa kunyamaza kimya, unasubiria. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mkristo aliyekomaa kiroho anajua wakati wa kuongea kwake. Kitabu cha Kolosai, Wakolosai sura ya 4 na mstari wa 6.
Maneno yenu yawe na neema siku zote,
Maneno yenu yawe na nini? Sijasikia. Maneno yenu yawe na neema. Neema.
yakikolea munyu,
Yakikolea munyu,
mpate kujua jinsi iwapasavyo kumjibu kila mtu.
mpate kujua jinsi ya kumjibu kila mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Mpate kujua kumjibu. Asante, barikiwe. Mwingine Timotheo pale.
Mtu awaye yote asiudharau ujana wako.
Hapo imekaa vizuri sasa, sisi vijana. Haleluya, tupigie makofi. Kuna wengine wanajidharau. Mimi sijidharau hata siku moja. Hata siku moja. Hata siku moja. Soma tena dada. Hilo andiko sasa usome umesimama. Maana tunahitimisha kabisa. Soma kabisa.
Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 12b.
Yes.
Mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwa waaminio.
Mtu awaye yote. Tulia. Bali uwe kielelezo kwao. Mbarikiwe Bwana. Mpe Bwana makofi mengi sana.